Hivyo mwanamke nilikwambiaje?
Kuhusu nini?
Kuja hapa nilikwambiaje?
Kwani hapa ni hiki chumba ni cha kwako?
Ndio nimekuuliza wewe, hapa ni kwako, nilikwambiaje kuja hapa?
Nilikuja nimekufuata wewe.
Ndio nikuulize wewe. Kila siku nakwambia hapa sio kwako.
Bibi.
Kama unamtaka huyo mwanaume nje juu ya tari.
Bibi. Tafadhali.
Kiswahili ninachoongea unanielewa?
Hebu kwanza niache.
Nilikwambiaje kuja hapa? Nilikwambiaje kuja hapa?
Yaani mimi nije mtu aje kwa mpenzi wake afu niulize kama nani? Yaani sikuelewa unachonitafuta.
Mimi hakuna nachokutafuta. Ukitaka nisiendelee kukutafuta, ukome kuja hapa.
Unamsaidia kulipa kodi?
Hilo swali jibu.
Unamsaidia kulipa kodi?
Ndio nikuulize wewe, mwanamke gani? Wewe umalaya wako jaribu kufanya hata uko nje.
Umalaya wangu bwana wangu. Usinichanganye.
Koma. Mimi sio kijisho.
Yaani mimi nimekuja kwa mpenzi wangu afu unaniuliza uliza.
Kwa mpenzi gani wewe?
Kwani wewe vipi kwani?
Ndio nimekwambia sitaki nikuone hapa.
Kwa nini?
Yaani kama wewe umalaya wako kafanya huko mbele, sitaki uje hapa.
Nipe sababu. Nakwambia
Nimemaliza.
Hello?
umalaya ni wa kwangu.
Umefika?
Nimekuambiaje? Mimi nita Haya. Ongea tena.
Na ongea tena.
Ongea tena.
Wewe usiseme utakuja njoo.
Si unajifanya unapendwa.
Ah, chumba kinakuhusu. Eh?
Ah, naona unang'ang'ania.
Bora yangu mimi.
Aya, subiria na huyo tena. Akitoka umchambe.
Na wewe msubirie si bibi wako?
Aka sina shida.
Ah, si kipenzi chako. Hapo umesimama.
Atahangaika atarudi.
Atarudi wapi?
Anarudi.
Atarudi kwa nani?
Anajua mwenyewe. Anajua mtoto wa kike nilivyo. Atahangaika atarudi kwangu.
Angekuwa anajua asingekuacha mlangoni kwenda kuita mwanamke mwingine kuja.
Wewe sasa unaona ulivyokuwa umesimama hapa mlangoni kwa nitafuta nini?
Mimi kwa hawezi kuonjaonja, yaani angekuwa wako angekusili basi madhaifu yako.
Taonja onja hata kwenu. Mwisho wa siku hapa. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Utatuona tena. Utatuona tukitoka. Haya.
Yaani
Nenda.
ndo nawe msubiri.
Kapambane.
Nawe msubiri.
Wewe si unasubiria mimi mlangoni? Haya, subiri.
Mimi nimesubiri na wewe msubiri, umeshindwa ndugu, umesuka nywele mpaka kiunoni.
Subiri. Kwa raha zangu.
Mwenye mke wa farasi kaja kukupita hapo umesimama.
Kapambane mama.
So nikapambane, njoo tusubirie.
Kapambane.
Eti napendwa, ukome kuja kwa nyumba za watu, nilikwambia usije.
Nyo.
Ha! No. Alafu huyu mwanaume ngoja nimsubiri leo.
Ah, karibu sana mrembo wangu. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Nilikumisi sana Samira.
Mimi pia. Lakini baby, hao wanawake hapo nje na kina nani?
Ah, Samira, mbona uko hivyo?
Niache.
Sasa shida nini sasa? Mbona hivyo tena?
Hao wanawake hapo nje na kina nani?
Wanawake hao ambao wako hapo mlangoni? Au na wanawake hao ni umeona kama yule ambaye kavaa suruali yule ni mwenye nyumba wa hapa wa hii nyumba, na huyo mwingine ambao anajibishana naye hapo yule ni mpangaji mwenzangu chumba cha mwisho kule. Sasa hayo ni masuala tu ya umeme. Ya, ni masuala tu ya umeme, hamna shida.
Sasa kwa nini waje kuzozana kwenye mlango wako?
Aha, okay. Swala la kuja mlangoni hapo, yani nahisi sasa huyu dada wa chumba, unajua sisi hapa tuna kada ya kuazimana azimana pesa. Sometimes huyu anamwazima, huyu anamwazima. Kwa hiyo nahisi sasa target ya huyu dada ambaye anadaiwa, kwa hiyo naamini anadaiwa hela umeme alikuwa atakuja kuniazima mimi pesa. Sasa kabla hajagonga mlango, nahisi ndo mwenye nyumba katoka. Kwa hiyo ndo kama unavyoona. Hivi kweli baby mimi wanawake zangu afu mimi ni kupitisha hapo nikuchukue serious? Kuna tatizo?
Hapana, sawa kama umesema ni kuhusiana na umeme, sawa. Lakini kama kuna jambo lingine, tajua.
Ah, amna. Ni vitu tu vya kawaida, masuala ya umeme na nini. Tunajua nyumba za kupanga hizi. Na mimi nataka ni force tupate kwetu. Unajua?
Sawa.
Au niamini? Ushaanza. Nimekwambia nimekumisi ndio maana nilikuwa nataka kuni escape.
Hamna. Sema kuuliza tu.
Nimekumisi.
Nakumisi pia.
Kweli.
Baby.
Yes baby.
Asante. Enjoy.
Ni wajibu wangu Samira. Kwa hiyo hauna haja ya kunishukuru sana.
Sawa, lakini nilikuwa nataka kukwambia kitu.
Kitu gani hicho?
Unajua mimi sio mwanamke rahisi kama unavyonifikiria.
Naelewa hicho Samira. Na ndio maana kukupata wewe pia haikuwa rahisi hivyo. Kwa nini unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Unajua mimi hapa bado nasoma. Na wazazi wangu wanatumia gharama kubwa sana kunisomesha. Endapo siku ikijua mimi nafanya vitu vya design hii, yani nitakuwa nimewaangusha sana. Ila nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana na pia tafadhali usije ukaniumiza. Ukanifanyia kitu cha ajabu, afu mimi Dar es Salaam mimi mgeni.
Unajua Samira, tangu ulivyoingia hapa ndani umekuwa na mudi tofauti sana. Kwanza kwa madada kwa umesimama hapo nje umeanza nao, nikayasolve ya mambo yakaisha, sasa unaongea tena vitu vingine. Ina maana mimi uniamini sasa, si ndio?
Nakuamini.
Ungekuwa unaamini usingeongea vitu ambavyo unavizungumza hapo Samira.
Ah, hapana, mimi nikwambia tu hali halisi. Lakini sijamaanisha kwamba kama wewe ni mbaya kwangu au vipi, mimi nimekuambia tu. Kwani nimefanya vibaya kukwambia?
Hujafanya vibaya, lakini sasa hebu angalia njia ambayo unatumia kuniambilia. Samira, mimi ni mwanaume ambaye najielewa sana.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini na mimi pia hata nilichokwambia umenielewa. Sijakwambia kwa ubaya lakini. Sawa.
Ah bana, fresh.
Kwa sababu mimi naishi na wazazi wangu. Wananisomesha. Pia hata hivi vitu ninavyofanya wenyewe hawajui. Na mimi siku hata akijua hata mama yangu yani nitakuwa nimeangusha sana familia yangu. Ndio maana nikwambia hivyo. Hata kama una mambo yako tafadhali fanya nisije nikajua, maana utakuwa umeniumiza sana yani. Kiufupi yani. Yaani utakuwa umenitia doa kubwa sana.
Samira, maneno gani unaongea mpenzi wangu? Unajua ananiumiza pia eh. Hem, kuwa sawa basi. Mimi ni wako peke yako, kuwa sawa.
Mimi niko sawa. Sijakwambia kwa ubaya lakini usichukie. Sawa. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Sema baby unaondoka mapema sana ise.
Sio mapema, kuna mahali na wahi kidogo.
Ah, poa.
Hivyo unavyonifanyia naomba isijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi sote ipo yako.
Kwa hiyo
afu mimi sina nauli unajua.
Ah, una nauli? Okay, poa, dakika moja. Wewe mama mtu mnifusie 10,000 hapo nitakupa baadaye.
Sina hela.
Zura. Kama unanipa hela nipe, kama unipi niambie.
Sina hela. Nisikilize Matutu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Wewe nigie kwanza 10,000 afu mimi tutaongea baadaye.
Hela yangu unanilipa saa ngapi?
Baadaye tu mapema chapu tu. Fanya hiyo basi.
Hiyo langu unanilipa.
Eh, nitakutia baadaye hela yako usiwaze.
Kesha na baridi silali na wewe seka Utaabika wakunipendeza.
Oh, baby. Yeah, hapo.
Asante.
Bye.
Bye.
Pesa yangu unalipa saa ngapi?
Hela gani?
Ah, wewe hela yangu utanipa wewe. We Kijuso. Subiria. Hivyo mwanamke anayekwambia utembee na mabwana za watu ni nani?
Bwanako yupi?
Umjui eh?
Aha. Wewe ndo yule nimekuta pale mnazozana kuhusu umeme?
Yaani usiongee na mimi aha. Wewe. Nani aliyekuwa anazozana kuhusu hela umeme?
Si wewe au?
Umeona mimi kuzozana kuhusu hela umeme? Sasa nakwambia hivi. Iwe mwanzo na mwisho. Umeelewa eh?
Sawa, lakini mimi singepajua hapo kama bwanako hakunihitaji.
Kabisa? Yule na wewe.
Labda kaongee naye yeye mwenyewe yani akuelekeze kuhusu mimi. Nimefika fikaje pale na tulijuanaje? Mimi naona utakuwa mfanya cha maana. Sio za mimi sasa unapata faida gani?
Eti eh? Hivi unamuona? Una wewe ulivyo? Unajiona kweli?
Wewe unajiona?
Eh?
Wewe unajiona?
Hey. Ah.
Kama bwanako asingenihitaji, nisingekuja hapa. Kwa hiyo usinisumbue. Kila la heri.
Wewe rudi hapa. Siku nyingine nikikukuta hizo jeuri zako subiri.
Usinichanganye.
Eh? Muone kwanza. Nyo.
Hii nyumba niliachiwa urithi na wazazi wangu. Matutu, ni kosa lipi ambalo niliwahi kukufanyia au kosa langu kukupokea, kukubali kukuhifadhi kwenye nyumba hii? Lakini mbona unanidharau? Mbona unanionyesha vitu vya ajabu? Sijawahi fikiria wala kuwaza utabadilika kiasi hiki. Kuigeuza nyumba ya wazazi wangu kuwa guest inaniuma, alafu naumia sana. Najaribu kujikaza, najaribu kuvumilia, lakini nimeshindwa. Kwa nini unanifanyia vyote hivi? Nyumba yangu, jasho la wazazi wangu, kukukaribisha kwangu ndio limekuwa kosa langu? Au kosa langu liko wapi? Nyumba yangu umegeuza kuwa guest kweli? Unabadilisha wanawake kila muda, kila saa. Ukijisikia tu kuleta mwanamke ndani, unaleta.
Oya Zura. Mimi nishakula unachokizungumza, sawa? Hizo zilikuwa ni mistake tu ndogo ndogo zimetokea. Mimi kama mtoto wa kiume nimepiga piga namna gani nini? Wewe nisamee, yaishi, maisha yaendelee.
Umenifanya nijute kukusaidia, nijute kukuhifadhi kwenye nyumba yangu. Inauma. Mbona mimi nilikuonesha upendo kutoka moyoni? Kwa hiyo upendo wangu ndio umeamua kunilipa haya, au kuna sehemu nishawahi kukosea kweli? Yaani naumia, inauma na inaumiza. Mtu ambaye umemtoa kwenye shida, alikuwa anapitia maisha ya shida, alikuwa Anaishi maisha ya shida, ukaamua kumsaidia kwa moyo wako wote. Inauma na ninaumia. Na hata wazazi wangu wangekuwepo hapa, wangekuwa naona unavyonifanyia.
Sasa kwani kinachokufanya ongee sana hivyo ni nini? Wakati mimi nishakueleza kwamba hizo ni mistake zimetokea, flash maisha yaendelee. Au unanitafutia sababu? Maana tangu umeingia hapa naona machozi na nini unajiliza tu. Sikiliza. Kama unitaki humu ndani niambie mimi niondoke, sawa?
Ndiyo, nimekuchoka. Kweli mimi wakulipwa haya leo, wakulipwa vitu hivi leo, na nakwambia unaongea upo kawaida tu, auhisi chochote, auhisi maumivu unayopitia. Ni bora ukaondoka.
Kuona kuninyanyasa au sio? Oh, mimi nitaondoka fresh.
Unaweza ukaondoka.
Nitaondoka. Sitaka niondoke kwenu, mimi nitaondoka. Lakini haya maisha tu. Yaani mimi niko nakuona kuzunguka zunguka, unazunguka zunguka, unajiliza, unajiliza kinafi, wewe unataka mimi niondoke. Sema tu kwamba umenichoka, unataka kichumba mimi niondoke wewe upangishe.
Siwezi kuishi na mtu ambaye hana shukrani. Unaweza kuondoka.
Sasa hilo ndio ambalo ulikuwa umebakisha hilo. Mimi nitaondoka ndio. Kwani nini? Mimi nimezaliwa hapa kwani?
Ondoka sasa hivi.
Wewe kitu kidogo unaongea tu muda wote unaongea tu. Nitaondoka kesho.
Sio kesho. Andaa vitu vyako uondoke. Nimekuchoka.
Poa, mimi nimekuelewa fresh. Kwani nini bwana? Mimi kesho nitaondoka.
Kesho mbali. Hata leo unaweza kuondoka.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo nashindwa, najipa imani sikufuru, utarudi na utanipenda pia. Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, namwomba Mungu pate baraka uishi.
Yes, baby.
Halo?
Yes, naambia Samira, ulifika salama?
Matutu.
Samira, vipi mbona unalia?
Unakumbuka nilivyokuja kwako nilikuuliza nini?
Tumeongea vitu vingi mke wangu, na siwezi kukumbuka vyote tafadhali. Kuna shida gani? Samira,
Nilikuuliza kuhusiana na wale wanawake ukasema kwamba wanazozana kuhusu umeme. Lakini kumbe alikuwa ni mwanamke wako.
mke wangu upi tena jamani, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Alikuwa ni mwanamke wako. Mimi nimetoka hapo kumbe alikuwa ananisubiri. Kanitukana mimi, kanidhalilisha mimi mbele ya watu.
Samira, hebu sikiliza, uko wapi sasa hivi nije tuje kuongea tafadhali?
Sitaki kuongea na wewe.
Samira, mimi mbona kitu jamani, lakini mbona naonea?
Yule aliyekuwa amevaa gauni ndio mwanamke wako kumbe.
Samira, sio hivyo, yule sio mwanamke wangu.
Ni nani? Kwa nini anifokee mimi mbele za watu anidhalilishe eti achana na mume wangu? Kwa nini wewe muongo?
Baby, chochote lakini uko wapi tuje kuongea? Uko wapi?
Sitaki kujua. Sitaki kujua. Naomba uniache. Na kuanzia leo mimi na wewe basi, sitaki tena story na wewe.
Ah, we.
Babe.
Hebu niache.
Nini shida?
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Wakati utoka hapo uko nje uko unamsubiri nani? Na umefanya tukio gani?
Yaani tunagombana kisa yule mara mmoja yule.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyonisikia.
Hebu nisikilize Mebo. Sawa? Hivyo vimia mbili vyako unavyonigea visifanye ukavuka mipaka. Yule ni mwanamke wangu. Sawa? Huwa una adabu. Tena huwa una adabu kabisa, tutagombana. Umeelewa? Yule ni mwanamke wangu.
Mm.
Eh.
Eti eh?
Ndio.
Unajitapa.
Nitakufanya kitu kibaya Mebo.
Kama kipi? Basi unaongea hata point bana.
Ah, kwa hiyo ni upumbavu, si ndio?
Sasa unaona kitu cha maana hicho?
Hivi umepata wapi ujasiri wa kumtukana yule mwanamke na kumdhalilisha kama ambavyo umemdhalilisha?
Sasa kwa nini atembee na mabwana zatu? Ha?
Sikiliza. Hebu nisikize Mebo. Kilichofanya nikuite hapa nyumbani kwangu ni kukuambia kwamba kuanzia leo hii mimi na wewe basi. Yaani huu mlango ndio huyo mara ya kwanza na ya mwisho kuingia leo. Ile sikutaki tena, sikutaki, naomba utoke. Yaani hicho ndio nilichokuitia hapa kwako.
Yaani hapa sitoki. Umeelewa? Sitoki na yaani etuni unaniachaje kwa mfano? Unaniachaje? Muone kwanza.
Sikutaki, na kusema nini?
Ndio nishakwambia mimi hapa sitoki.
Toka wewe mwanamke jamani, ondoka.
Na mimi siondoki.
Tuondoke Mebo. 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 Sikiliza, hebu acha masiala bwana. Mebo. Hii amekufa.